Ndio na sisi tunataka kurudi huko, na ndio chanzo cha kuanzisha hii bodi maalum. Kwa ndio maana serikali sasa ikaungana na kampuni ya Azam Media kuonyesha filamu yao hii ya Eoni katika hizi kumbi za filamu kama ambavyo umesikia kwa ndugu Yahya kwamba itaonyeshwa katika kumbi sio chini ya moja hapa nchini. Kampuni ya Azam kwa kushirikiana na kampuni na studio za PowerPoint, studio za PowerBrush, zimeandaa filamu hii ya kisayansi, science fictions, ambapo niseme kwamba kwa kumbukumbu zetu inaweza kuwa kwamba ndio filamu ya kwanza hapa Tanzania ya aina hii. Filamu hii uwekezaji wake ambao umeweka katika kuiandaa sio chini ya dola 200,000 kama jinsi ambavyo wamefahamishwa. Dola 200,000 za Kimarekani, zipo dola nyingi, lakini dola za Kimarekani 200,000, na imechukua takriban miaka 4 katika kuiandaa. Tunaweza kuona, ndugu waandishi wa habari, tunaweza kuona ni kwa kiasi gani filamu hii ni kubwa. Miaka 4 kuiandaa, dola za Kimarekani 200,000 ni takriban milioni 450 huko na kuendelea. Sasa kama ambavyo tumesikia kwamba filamu hii itakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 23 Juni mwaka 2023. Hii ni siku ya Ijumaa pale Mlimani City, katika ukumbi wa Cinemax pale Mlimani City. Na baadhi ya wasanii ambao wameshiriki katika filamu hii tunawafahamu, yupo Beatrice Taisamo, ni msanii mzuri sana huyu, tunamuona yuko katika tamthilia zetu huko kadhaa, lakini yupo Adam Juma, tunamfahamu, ni cinematographer mzuri sana. Yupo Habibu Mtambo. Sasa naomba nitumie nafasi hii nitoe wito hapa kwa wadau wa filamu, wapenzi wa filamu, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, kuja kuitazama filamu hii siku hiyo ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Dr. Kiago Kilonzo, Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania. Hapana shaka sasa Watanzania watakuwa na shauku ya kuona Tanga kule kwa ndugu zangu wanaenda lini kuitazama filamu hii, Mwanza vivyo hivyo, Dodoma, Arusha na kwa Dar es Salaam tarehe 23. Yote haya, kupata taarifa hizi, tafadhali tegea macho na masikio kwenye chaneli yako ya Sinema Zetu pamoja na UTV itakapofika tarehe 23 kwenye premiere uweze kujua, je, wewe katika mkoa wako, katika maeneo haya ambayo yameainishwa, utakwenda wapi, utatazama vipi na kwa utaratibu gani. Kwa hiyo anza kujipanga kutoka sasa, andaa mtoko wa kifamilia, mwambie baba, mama, shangazi, mjomba na kila mmoja kwamba tarehe 23 mtapata taarifa ya lini itakuwa sikukuu, sikukuu katika tasnia ya filamu, kwa sababu filamu itakayokwenda kuonyeshwa katika maeneo hayo ni filamu ambayo imeandika historia, haijawahi kutokea kuwa na feature film, science fiction kama hii ambayo tunakwenda kuionyesha tarehe 23. Baada ya kusema haya, naomba sasa kukaribisha maswali kutoka kwa ndugu zetu waandishi. Tunajua mna maswali mengi, mna mengi mnataka kuyafahamu. Tafadhali sasa ni wasaa wenu. Karibuni sana. Naomba maiki ianze hapo nyuma. Utasimama ili kamera iweze kukupata vizuri, jitambulishe majina yako na chombo unachotoka, kisha uliza swali lako. Itakuwa si vibaya kama utasema swali lako unaliadresi kwa nani pia. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Moshi Saidi, ni mwandishi kutokea Wananchi Sport. Swali langu ni moja tu kwamba tumezungumza hapa swala zima la uzinduzi ambao unafanyika tarehe 23 ya hii mwezi huu, siku ya Ijumaa. Upande wa viingilio ama gharama ukoje hivi sasa? Maana tunazungumza kwamba wananchi waende pale na nini, lakini je, ni bure ama fedha? Na kama fedha ni kiasi gani kwa maana kiingilio?
Shukrani sana. Swali jingine, mwenye swali hapa mbele.
Naomba swali hapa mbele kisha utapeleka maiki pale nyuma. Karibu, simama ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Juma Mohamed. Kwa majina naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Swali langu kwa bodi ya filamu, kwa katibu. Hii ni filamu ambayo ya kiutofauti kwa hapa Tanzania na tunaweza tukasema ni ya kwanza ya kisayansi. Pengine inatoa taswira gani kwenye maendeleo na ukuaji wa sanaa ya jumla ya uigizaji Tanzania, kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye mataifa ya wenzetu uigizaji umekuwa ni moja kati ya kiwanda ambacho kinaingiza mapato makubwa kwenye nchi, na umegusia pia bajeti namna ambavyo ilivyo, na pengine kwenye mipango yenyewe ya bodi ya filamu kuhakikisha kwamba filamu kama hizi nyingi zinatengenezwa ili pia ziweze kuingiza pato kubwa kitaifa.
Shukran sana. Naomba maiki iende pale nyuma. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Elijah Beyeza kutoka Kipepeo Digital TV. Nashukuru sana kwa jinsi ulivyotuhamasisha waandishi wa habari tuweze kutoa hizi habari na kuweza kufika siku ya Ijumaa. Sasa vipi kwa upande wa waandishi wa habari, kama swali la kwanza kuhusu viingilio, tutapata complimentary au na sisi tujiandae? Swali langu la pili, hii filamu ya Eon, mimi nilijua labda ninavyoona hii picha hii kama hii picha ya roboti, nikajua labda ipo kwenye mfumo huu ni maroboti labda tunaona yanatembea na shuka na fanya. Sasa niliposikia kuna majina umeyataja kwamba kuna mtu wameshiriki, nikajua kumbe kuna watu wenzetu. Sasa hapo sijui labda unaweza ukatuonyesha kidogo ili sisi tuanze kupata picha kabla. Asante.
Okay, kwa ufupi unataka kujua hadithi imewabeba kina nani na wanakutana vipi, si ndio?
Ndio.
Beyeza. Okay, asante. Kaka pale nyuma alinyosha mkono hapo.
Habari za asubuhi. Ya, kwa majina naitwa Clancy Mwantepele, mkurugenzi mtendaji wa Concept Media. Mimi kwanza napenda kuwashukuru bodi ya filamu Azam TV kwa sababu imekuwa ni chachu ya maboresho au mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya filamu. Tumekuwa tukiona zile series na movies jinsi ambavyo mabadiliko yanatokea. Kwa kuja na kitu kama science fiction kwenu ni kongole kwenu, kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania tukutegemea kwamba kuna Mtanzania mwenzetu kupitia udhamini au support ya serikali pamoja na Azam TV mnaweza mkatengeneza kitu kikubwa. Swali langu ni kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wanafanya 3D animations au vikatuni, vikaragosi ambao sio makampuni makubwa, lakini vijana ambao ndio wajasiriamali wadogo. Hawa mnaweza mkasaidiaje wakaweza kutengeneza content au maudhui kwa ajili ya watoto wetu? So tumekuwa tukiconsume au tukitumia maudhui kutoka nje ambayo kidogo mengine yanakuwa ni nje ya culture yetu, mila na desturi zetu. Kwa hawa vijana ambao wanawork kwenye 3D animations mnaweza kuwasaidiaje? Wengine hata hana hata kampuni. Nyinyi kama Azam mna mipango gani na hata serikali ina mipango gani kusaidia hicho kitu? Asante.
Okay, asante sana. Naomba maiki iende pale. Kwanza hapo nyuma yako Jafari, nyuma yako hapo, afu itakuja mbele kisha tutatoa kwanza nafasi kwa haya maswali ya awali yaweze kujibiwa. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Salum Hassan kutoka Bongo 24 TV. Swali langu ni kwamba tukiona movie za aina hii kwa wenzetu kule huwa wanatumia pia kutangaza nchi zao. Unaweza kukuta movie moja imetembea zaidi ya nchi sita za eneo moja, alafu wanakuonyesha kwenye screen na wanaonyesha yale maeneo mazuri. Pengine tamthilia hii nayo imeonyesha utalii wa nchi yetu kwa mambo ambayo tumeweza kuyafanya, madaraja maybe ambayo yametengenezwa, njia za mwendokasi kama hivyo, kuonyesha kwamba nchi yetu ina kitu ambacho wakiangalia wenzetu wanaweza wakajivunia. Pengine tutegemee kuliona hili, na pengine kama halitakuwepo, ni vipi ambavyo tunaweza tukafanya katika mwendelezo wa movie hii pia kuhakikisha kwamba utalii wa Tanzania unaenda kuonyesha kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya katika ile tamthilia yake ya Eon 2.
Asante. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Abubakar Karim, natokea Ukoma TV. Swali langu ni kwamba baada ya uzinduzi wa filamu hii kwenye maeneo ambayo yameorodheshwa hapa kwenye hizo kumbi za sinema, tutarajie kuiona hii kwenye channel zetu za Azam TV, kwa maana kuna wengine mikoa yao haina hizi kumbi za sinema, au kuna sehemu maalum tutakuwa tukiipata baada ya kuitizama kwenye hizi kumbi za sinema? Asante.
Shukrani sana. Sasa naomba kwanza tujibu haya maswali kisha tutarejea. Naomba kwanza tujibu swali la kwanza na yale yote yanayohusiana na hilo. Yahya, swala la viingilio, mialiko, vijana wanaofanya vikaragosi, na je, filamu hii itaonyeshwa kwenye TV? Kama sio wale ambao hawako katika kumbi hizo za sinema wataiona vipi? Karibu sana. Ningependa uje ujibie hapa kwa sababu ya mjumuiko wa maiki za waandishi wengine.
Nadhani tuende moja kwa moja kwenye majibu ya maswali, na swali la kwanza ambalo limeulizwa na mwandishi kutoka Mwananchi Sport kama sijasahau, Swege Amos Said. Viingilio tutatoa mialiko maalum, na najibu pamoja na swali jingine ambalo limeulizwa kuhusiana na mwandishi wa Kipepeo Digital kwamba wanahabari mtapata mialiko maalum ya kuja, na ninyi tumekuwa nanyi siku zote, kwa hiyo tunategemea kuziona sura tena hizi hizi, sitegemee kuona wanahabari wengine wapya ambao wamekuwa hawajitokezi kwenye kufanya shughuli hizi. Kwa hivyo rekodi zipo na mtaalikwa vizuri, na tumeifanya ni onyesho maalum, kwa hivyo itakuwa ni maonyesho kwa njia ya mwaliko. Kwa hiyo wale ambao watapata mialiko ndio wale ambao watakuja katika kutazama. Isijekuwa kama jana ilikuwa katika mechi yetu na timu ya Taifa Stars, wananchi wakaenda pale wanasema ni bure, wanaambiwa hapana, kuna kulipia. Ikaleta kidogo mkanganyiko. Kwa hiyo hatutegemei ukajitokeza pale Mlimani City ukasema tumeambiwa tuje, ukumbi ni mdogo na kiasi kama watu 80 na kitu nadhani 89. Kwa hiyo ni ukumbi mdogo. Kwa hiyo watakuwa ni watu wachache ambao wataiona kwa niaba ya wengine. Lakini nijibu pia na swali la itaonekana kwenye channel za Azam TV. Kauliza Abubakar nadhani Karim, kama sijachukua jina lake vibaya. Kama ulisikiza vizuri, nilisema kuna matangazo mengine ambayo yatahusiana na mwendelezo wa nini kitafanyika baada ya onyesho lile la mwanzo la uzinduzi. Kwa hiyo naomba nisi preempt ule usiku ukakosa habari nyingine ya kuandika. Kwa hiyo kuna habari zingine kubwa zaidi ambazo zinahusiana na namna gani filamu itaonyeshwa na utaratibu mzima ambazo tutazi break au tutazivunja vunja siku ile ya usiku wenyewe. Mengine mengi nafikiri ni ya dokta. Labda tu nigusie kidogo hili moja la imegusa utalii. Hatukugusa utalii moja kwa moja katika hii filamu, tumegusa maendeleo katika ugunduzi wa nishati, na ukizingatia kwamba saa hizi kilio kikubwa cha serikali yetu, ndio maana naona kuna uwekezaji mkubwa katika bwawa la Nyerere ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na nishati ya uhakika, na kama inavyosomeka yenyewe utaiona inasema the future beckons, Ni kwamba tunajaribu kushake hands na future, yani ndio matazamio ya filamu yetu kwamba tunajaribu kuishika mkono future. Sijui kama Kiswahili kizuri kinaeleweka vizuri hivyo, kama tunajaribu kushake na future, tuone kama tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo matazamio na malengo ni katika kusupport na kuonyesha hiyo tamaa ya serikali yetu adhimu katika kuendelea kuwa na nishati ya uhakika. Ukishakuwa na nishati unakuwa na uhakika wa maendeleo, viwanda, uzalishaji na mambo mengineyo mengi. Ikiwepo leo kuna magari nasikia yameanza kuja yanatumia umeme tu, uhitaji tena kuweka mafuta. Na kuna nafikiri swali lingine ilikuwa la mkurugenzi wa Concept Media kuhusiana na 3D animations. Na nikushukuru sana ndugu yetu kwa pongezi kwanza nzuri ambazo umetupa, lakini pia tukushukuru nawe kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kama Concept Media na 3D animations kama Azam. Maana umeuliza mara mbili, kama Azam na kama serikali. Naomba nijibu kwa upande wa Azam, serikali itakuja kujibu ndugu yangu Dr. Kiago Kilonzo. Sisi kama Azam tunajitahidi kwa kweli kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba vijana wenye ubunifu wa kufanya kazi za 3D tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na mmoja wapo ni Bwana Eddie. Eddie ni purely 3D animator, na hii inajibu swali la ndugu yangu wa digital Kipepeo. Hata huyu robot ni interaction kati ya future, ni kati ya human na robots. Ndio maana unaona kuna wasanii amewataja Dr. Kiago kwamba kuna watu mle ndani lakini wanajaribu ku interact na robots. Tunaiona future dunia inakwenda kwenye mazungumzo kati ya kwenye maisha kati ya binadamu na robot. Ndiko tunakoenda. Hatuombi tukafika huko sana, maanake watapoka baadhi ya kazi zetu. Leo hii.